Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mambo vipi ya leo hii nataka tupige stori kadhaa mbili tatu kutoka hapa hapa Siri za Bongo, na leo tumefanya collaboration ya Siri za Bongo pamoja na The Top Stories. Kwa hiyo leo hii tunapiga stori za kawaida katika maisha ya mwanadamu yeyote yule. Sasa ishu kubwa leo nataka tuzungumzie, hivi uchawi upo au haupo? Kwanza uchawi ni kitu gani? Nataka utuambie wewe, na labda ni kama unaweza ukaelewa uchawi ni nini. Kuna uchawi na miujiza. Mimi nashindwaga kutofautisha kati ya uchawi na miujiza. Nataka labda kwa wewe mtazamaji unaweza kuwa unajua uchawi ni nini na miujiza ni nini, basi unaweza ukatuambia kwenye ukurasa wako wa maoni hapo. Langu jina naitwa Aman Sadat na niko na watu kadhaa hapa. Bro nani?
Bana, mimi naitwa Depo Mtei.
Depo Mtei.
Yeah.
Ruby.
Ruby Magnus.
Oh, nimezingua hapa. Nani?
Ruby Magnus.
Magnusi. Magnusi.
Ndio uchawi mwenyewe huo.
Magnusi. Yes, kama nilivyokuambia kwamba nipo na watu hapa, kwa hiyo niko na Depo Mtei pamoja na Ruby Eh?
Magnus. Magnus.
Magnus. Okay. Magnus, oh Magnus.
Magnus.
Okay, poa. Yaani kwa hiyo tunataka tuzungumzie kuhusu swala zima la uchawi. Nataka uniambie Ruby, unaweza unaamini kuhusu uchawi?
Hapana.
Hauamini kabisa?
Sielewi kwanza uchawi kama una exist in world.
Okay. Unaamini kuhusu miujiza?
Miujiza naamini.
Basi inawezekana ukatuambia tofauti ya miujiza na uchawi.
Uchawi ni kuanga. Uchawi ni mganga first. Alafu na miujiza is like umekaa yani kitu umekiona uelewi, something ina float, unaona kitu kama kinapaa, hiyo ndo miujiza yani.
Kwa uchawi ukoje?
Uchawi ni
Depo, unaweza ukatuambia uchawi ni nini bro?
Da, I say uchawi ni nguvu za giza.
Okay.
Yeah.
Fine. Basi labda kwa mimi hapa naweza nikapata concept kwamba anachokizungumzia Ruby anasema kwamba miujiza. Mimi nasema miujiza na uchawi havina tofauti sana, isipokuwa uchawi unatumika sehemu, yani unatumiwa katika vitu vibaya. Yani kwa mfano mtu anaenda kumloga mwenzake, kwa sababu hata nguvu za giza mimi naamini ni vyote vipo humo. Nguvu za giza, yani uchawi ni kwamba ni uchawi ni kitu au ni vitu au ni mambo ambayo hayaonekani katika ulimwengu wa kawaida wa kibinadamu. Ndio maana mtu mwingine ambaye labda anaweza kama amelogwa anakuambia, umeona huyo mtu hawana ruka ruka hapo, wanacheza. Yote kwa ile ni miujiza au uchawi?
Muujiza?
Ruby unatuchanganya.
Uchawi ni mganga bana.
Okay, fine. Bro, umesema unaamini katika uchawi.
Yeah.
Unaweza ukatuthibitishia katika kipi, yani kwamba uchawi upo au haupo?
Dai bwana, uchawi upo. Tena naomba nishike mic bwana.
Shika mic, shika mic.
Bwana, uchawi upo. Tena yani upo.
Tuthibitishie. Mimi hapa kwa mimi sijaelewa vizuri. Hebu tuambie vizuri wewe.
Bwana, uchawi upo yani ukiacha tu vitu ambavyo mimi mwenyewe vimenitokea.
Mic iko chini.
Hata kuna baadhi ya watu ambao wamenzunguka washikaji. Uchawi upo mzee. Uchawi upo. Na mshikaji wangu mmoja, sawa. Nilikuwa nakaa naye nyumbani kule. Sisi watu tuna kawaida ya kupiga story usiku. Yaani sisi ikishafika saa 5 usiku ndio kijiwe chetu huwa kinaanza. Yaani ndio taratibu naona kila mmoja anaanza kwenda kijiweni nini. Ikishafika saa 6, saa 6:30 unakuta watu ndo washajaa. Tukikaa hapo ni story mpaka saa 10, saa 10:30 ndo tunaingia ndani kulala.
Saa 10 usiku.
Ya, saa 10 usiku.
Hapo mnamka saa ngapi?
Mnafanya, yani mnapiga story tu?
Tunapiga tu story, piga tu story yani za kawaida.
Story gani?
Tunapiga tu story za mademu, unapiga story za yani story nyingi, story nyingi. Sawa, story nyingi.
Okay. Ehe.
Sawa. Sasa kuna mwenzetu mmoja yeye, sijui niseme ana allergy na paka. Yaani mnaweza kama mnapiga story, nyinyi mnapiga tu story, mnaongea nini, mnafurahi, mnacheka. Yeye sasa unaweza kwa kakaa kimya katulia, kashaona paka. Hapo anamlia lada, anamlia lada. Akikaa kwenye 18, yeye anapiga. Kwa unaweza kama mmekaa mkashangaa kakurupuka mbio pupu kwenye Labda polisi wanapita wanapiga patrol.
Na nyewe huyo paka mnamuona. Na nyewe huyo paka mnamuona.
Paka mnamuona, ni paka wa kawaida. Lakini kwamba akipishana na paka, yaani hata kama yuko kwenye gari atashuka.
Mm.
Ah.
Amewahi kuambia sababu ni nini?
Sijui sababu ni nini. Yaani yeye automatic tu jamani hapendi paka.
Kwa hiyo naamini huo ndio uchawi.
Sasa sikiliza sasa. Sasa siku moja tumekaa tunapiga story, kakatiza paka. Kaenda ule paka akaingia kwenye kichochoro, akaa zake kakaa kimya, katulia. Sasa mshikaji mmoja akasema, akaambia oya, we mzee Dr. Mtaga Dr. Manyaunyau, we Dr. Manyaunyau, shapita ndugu yako pale. Kashapita mbaya wako. Akaambia achana naye, tunaendelea na story.
Mm.
Kumbe bwana yeye yule paka alivyokuwa kakaa, unajua macho kwa kawaida sisi tulikuwa tunakaa kwenye mwanga, tukae kwenye kiza. Sasa ukiangalia kwa kawaida moja kwa moja kwenye kiza hivi, kutokana na ule mwanga unakuwa uoni, macho yanakuwa bado hajazoea. Kwa sababu tunapiga story, kumbe kakaa kimya, kakodoa kule kwenye kiza mpaka macho alivyoweza kuakisi ule mwanga wa kiza, ndo akawa sasa ana uwezo wa kuona vitu vilivyo kwenye kiza.
Kule giza
Sasa akaa kumbe hivi anavyoangalia, kumbe akawa amemwona ule paka, na ule paka kwa bahati mbaya alikuwa hatuangalii sisi, anaangalia kule kwenye kiza.
Mm.
Katulia tu kimya kalala, yani alikuwa kalala.
Kwa alikuwa amempa mgongo yule.
Kampa mgongo. Sisi tunapiga story, tunapiga story, namuona huyo kanyanyuka ananyatia, ananyatia, ananyatia. Mzee. Yule paka alipigwa ni alipigwa teke, sawa.
Mm.
Yaani kwa watu ambao tunacheza mpira nasema alipigwa funua.
Mm.
Yaani kwanza alinyanyuliwa hivi, yani yule paka sijui alimpigaje yani.
Haya, vizuri, sielewi.
Mm.
Kwa sababu sasa tu paka karuka ti juu, afu alipigwa funua, yani funua, yani mguu ule funua yani.
Juu. Eh.
Kwa kawaida mguu unaogeuza hivi. Yani alipiga moja ule paka aliruka, pale tulikuwa tumekaa, alikuja alidondoka pembeni. Puu, sasa kawaida ya paka yeye mpige umpigavyo hakimbii.
Mm. Eh.
Yaani anaweza kimbia mpaka pale pap, afu akakaa chini akatulia kwanza, anaangalia mashambulizi yanatokea wapi.
Akatulia.
Kakaa ule paka ti kwanza, kaangalia, akatuangalia sisi hatuna habari naye. Sasa tukawa tunamshangaa ule paka. Paka katuangalia sisi hatuna habari naye. Kama angalia jamaa anatafuta mawe yani.
Mm.
Yaani pale hajatosheka anatafuta mawe.
Mm.
Yule paka mti kakimbia. Kaondoka zake. Sasa kesho yake, yani ile kesho tumelala, kesho yake kama kawaida tumepiga story we.
Mm.
Kwenda kulala mzee. Kile ikifika ule muda ambao leo mpiga paka, ilikuwa mpiga paka ilikuwa muda saa 9 hivi.
Mm. Mm.
Ikishafika ile mida saa 9, ule mguu aliopiga paka kwanza unavimba, unakuwa unajua kidumu cha lita 5.
Mm. Mm.
Mguu unakuwa mithili ya kidumu cha lita 5, yani ile ndala kama alikuwa kavaa ndala, ndala inakatika.
Mm. Mm.
Kama ni kiatu ni kinaachia chenyewe yani.
Yaani mguu unaumuka.
Unaumuka. Alafu unavomuka, yani anaweza akakaa hivi. Kumbe huko chini mguu ushaumuka, yeye hana habari.
Mm.
Alafu unaanza kuuma. Yaani kile ikifika ile muda aliopiga yule paka,
Inachukua muda gani mpaka kutulia maumivu yake?
kuanzia ile saa 9 mpaka saa 12 asubuhi unakata.
Eh?
Ni masaa 3 tu. Lakini maumivu ya ule mguu yale masaa 3 mzee, yani ni siku 3 kwa yale maumivu.
Bwana.
Mguu unamuuma vibaya mno, ni amlali. Alafu sasa jamaa tulikuwa tunalala tu, tulikuwa chumba kimoja tunalala tu wanne.
Ilikuwa ghetto hilo wazo.
Ilikuwa ghetto.
Mm.
Tunalala mimi, yeye na ndugu zake wawili. Tulikuwa tunalala tu wanne. Sasa usiku tumelala. Utasikia Depo. Sasa mimi namkaga nini?
Mm.
Mzee ukiangalia hivi mguu kwanza mwenyewe unarudi nyuma.
Kwa hiyo unahisi hapo sababu tu ya ile paka aliyompiga.
Yule paka, yani kila ikifika ule muda, wiki yani, wiki nzima ni maumivu. Walimsafirisha faster.
Amepona hajapona?
Hamna, walienda wakamtibia kwao huko.
Kwa nini akamtibia kwa njia za kichawi au kwa njia gani?
Walienda kumtibia kwa mganga.
Bado mimi siwezi kukubalia kama uchawi upo. Hujawahi kutokea.
Umeona?
Mimi ni miujiza jamani.
Kwa hiyo unataka bado uamini kwamba huo ni muujiza.
Ya, ni miujiza. Uchawi ni mganga kwenda kukwambia labda kunywa dawa hizi.
Sasa si nakwambia alienda kwa mganga?
Alienda kwa mganga kutibiwa uchawi.
Uchawi
Mganga kienyeji au unashindwa kutofautisha naye mganga. Mganga ni yupi?
Mganga na mchawi ni watu wawili tofauti.
Kuna mganga kienyeji na mganga wa kawaida.
wa kisasa.
Mm. Umenielewa? Wa
Kwa kuwa
Mganga
kisasa.
kisasa tuweke.
dokta.
Umenielewa? Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa.
Sasa huyo ni yeye. Sasa nikikuhadisia alionitokea mimi.
Basi tuanze na wewe aliyokutokea sasa bro.
Tuendelee kwanza eh? Mbona kichwa?
Blaza, umesikia?
Eh.
Blaza, uchawi upo. Yaani asikwambie mtu. Yaani mtu ambaye anayesema uchawi hamna hajamkuta.
Msiniombee anikute.
Yaani huyo hajamkuta. Na sio kwamba uchawi eti labda unaweza akakutokea labda kikakuzuru. Hamna. Sasa tu ukaletewa tu miausho yani mwenyewe ukabaki da, sasa hii vitu hii inakuwaje hii?
Hii ni nini? Hii ni mambo yenyewe sasa.
Lakini haina madhara yoyote. Lakini ilimradi tu.
No. No, mi na believe ni kwamba if kama una make something kwamba kwenye your head una stick nayo, basi kama uchawi unasema uchawi upo, basi hata kitu kikitingisika tu, hata panya labda kagusa kitu, basi utahisi ni uchawi. Japo labda yani hii ndo hivyo yani. Nadhani hata ukiwashwa tutahisi uchawi, ila ni kitu kwamba kitu kikistick on yourself, but
Kwa hiyo unahisi kwa nini yule jamaa mguu ilikuwa ikifika saa 9 unamuuma alipopiga paka?
usikute mwenyewe labda alikanyaga labda alichuma la tetenasi.
Kwa hiyo kikanyaga lichuma na tetanasi inakuja muda fulani saa 9, saa 12 inapotea.
Alafu yule saa 10 unajua umesikia?
Yes, ndio alipokanyaga muda ule.
Alafu cha kushangaza sawa. Mguu ikifika asubuhi upo kawaida.
Eh.
Na mpira unakuta kila Jumapili sio tunacheza mpira.
Kama kupiga mpira eh.
Kila Jumapili tunatafuta timu ya mtaa wa pili, tunaenda tunacheza na mpira. Anacheza, yeye alikuwa ni forward namba 9. Anacheza. Kwa hiyo tunacheza naye
Na saa 9 alikuwa forward namba alikuwa
Usiku tu
ile usiku, na usiku wenyewe ikishafika yani ikishaingia saa, yani ukishika simu unakaa nayo hivi unahesabu saa 8 dakika 58, saa 9 na dakika 5 mnaanza kumwangalia hivi mguu.
ona tap
Yaani unakuta kila mtu kwanza anaanza, kwa sababu anajua hamna kulala tena hapo.
anashtuka.
Kila mtu anaanza kukaa hivi, unakaa sasa dakika 5 unaanza kuangalia mguu. Unaangalia kidogo.
Huo.
Bonge la mguu.
unapita hapa ndo lita 5.
Kidumu cha lita 5, yani bonge la mguu.
Ah, mimi siamini bana.
Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.